Thank you.
Asante sana. In short, Your Excellency, kwa kuwa mimi nimekuwa president, naweza summarize ile maneno amesema na neno moja kwamba vijana wameinama sana. Na kuinama, Your Excellency, nikusaidie. Hii maGen Z ni lugha ya maGen Z, Your Excellency, sio na wasiwasi. MaGen Z wa juzi kama waziri wangu na waziri wa education wanaweza kuwa hawawezi kujua moja kwa moja. Kuinama, Your Excellency, ni kuinama ili lunch iruke ama supper iruke. Sasa kuinama ni kwamba unainama kidogo ndo lunch ipite, yani hakuna kakitu. Ndio jamaa alikuwa anajaribu kusema, Your Excellency, pamoja na hii maneno ya street light. Na Your Excellency, mimi nakushukuru sana as the Principal Secretary for the State Department ya Youth Affairs and Creative Economy. Nakushukuru kwa sababu umetupa nafasi pamoja na Mheshimiwa Rais kama vijana kuangalia maneno yetu sisi wenyewe kama vijana. Na nashukuru kwamba umeturuhusu wewe mwenyewe kuja hapa Pwani University leo kutuzindulia wiki ambayo ni muhimu sana kwetu, wiki ya vijana katika taifa letu. Hii launch ya National Youth Week, Your Excellency, itazunguka mikutano katika kila region, na mwisho wa siku on the 12th ambayo ni Tuesday next week tutakuwa Masinde Muliro University of Science and Technology for the commemoration of the UN defined International Youth Day 2025. Tunashukuru sana kwa sababu mmetushika mkono, na niombe vijana wenzangu ambao sote tuko hapa. Ni kweli kwamba sababu moja ambayo imenifanya mimi nisukume hawa ndugu zetu wakae na nyinyi kule ni kwa sababu sisi kama vijana tuko na nguvu na uwezo, tunaweza wa kukimbia haraka sana, lakini ukweli ni kwamba tunahitaji hawa baba zetu na mama zetu watuonyeshe ile njia ambayo tunafaa kushika ili katika kukimbia kwetu tusipotee njia. Ndio maana nimesema ni muhimu tukae na hawa ndugu zetu huko watuonyeshe maneno, na tunashukuru sana Your Excellency, hata katika cabinet yako kuna vijana mnawaonyesha njia, katika ma PSS tuko mnatuonyesha njia, na sisi tunashukuru sana. Na Your Excellency, nikimalizia, najua kwamba vijana wengi wako na ambitions nyingi sana. Hawa vijana wetu wa siku hizi kufikiria kwao iko haraka sana hata kushinda umeme. Lakini sasa mimi kila wakati nikikaa na wao najaribu kuambia kwamba hata tuwe na maoni makubwa namna gani na vision kubwa namna gani na malengo makubwa namna gani, kitu cha kwanza ambacho lazima kiwe ili malengo yetu yatimie ni taifa letu la Kenya kwanza lazima liwe, ndo malengo yetu yaweze kutimia. Na hii huwa naisema ili kuomba vijana kwamba tushirikiane katika kulitunza jamhuri yetu, ili wakati ukifika malengo yetu yatimie, yatimie katika mazingira ya amani. Your Excellency, sitaki kusema mengi zaidi ya hapo. Nataka nikushukuru kwa kuja hapa na niwaombe vijana ambao wamejitokeza kutoka kwingi hapa. Your Excellency, tuko na vijana wametoka Taita Taveta County. Wa vijana wa Taita Taveta County wako wapi? Vijana wa Taita Taveta wako hapa. Vijana wa Tana River, utapiga Comrade Power tu DP asikie bwana. Wewe mpaka usimame. Hiyo ni ya zamani, ni ya Gen X. Wale vijana wa Mombasa. Yes. Wale vijana wa Lamu. Vijana wa Lamu, Your Excellency, sauti haitoki sana. Asante. Vijana wa Kilifi. Asante. Sasa hapa tuko na vijana wa Coast Region. Na naamini program zetu nyingi ambazo Mheshimiwa Rais Deputy atatueleza ambazo zinakusaidia sisi, naamini kwamba tutazikumbatia ili ziweze kubadilisha maisha yetu. Sitaki nizungumze zaidi ya hapo. Nataka nichukue fursa hii adimu kwa heshima na unyenyekevu nimkaribishe Cabinet Secretary wa Ministry ya Youth Affairs, Creative Economy and Sports, namba 9 wa Harambee Stars, the Honorable Salim Mvurya, aje atuzungumzie na.